Cha mwanzo masharti lazima wawe wamechemshwa. Hichi cha mara ya pili, aidha unaweza ukachukua dagaa wako ukawakausha bila kuweka chumvi, au ukawakausha na kuweka chumvi. Kwa hiyo kuna aina tatu ambazo tumekava katika viwango hivi viwili. Wa mwanzo wamechemshwa, wamewekwa chumvi na kakaushwa. Wa kiwango chengine ni wamekaushwa tu bila kuwekwa chumvi, au wamewekwa chumvi kisha wakakaushwa. Kwa hiyo hizi ni product tatu tofauti. Product mbili zipo katika kiwango kimoja na product moja ipo katika kiwango ambacho kinajitegemea peke yake. Tayari. Kwa katika hivi viwango vyote vya dagaa tunatakiwa vigezo maalum vya kiujumla ambavyo tuzingatie katika bidhaa zetu za dagaa. Kwanza, dagaa lisiwe na harufu au harufu, nasema hapa lisiwe na harufu ya kitu chengine, yani iwe na harufu ya bidhaa ambayo ni husika. Kwa kama ni dagaa liwe na harufu ya dagaa, lisiwe na harufu nyingine ya kitu ambacho kimeoza au kitu ambacho kimeingizwa. Isiwe na ladha ambayo sio ya dagaa, liwe limekauka vizuri, kwa sababu wakati wa kukausha tunapima moist au ule unyevunyevu wa ukaushaji. Kwa hiyo lazima liwe limekauka vizuri, lisiwe na takataka pamoja na michanga, ambapo kama tulivyoambiwa tusiwe tumeanika chini. Ukianika chini manake yale mahitaji au kile kiwango kitakuwa huwezi ukakifikia kwa sababu zile takataka. Na pia liwe limefungashwa kwa mujibu wa saizi zilizoelekezwa na kiwango. Kwa madagaa haya international tunatakiwa tuwe tuna grade. Yani mtu anaweza kujua hili ni dagaa dogo, hili ni la saizi ya kati na hili ni dagaa kubwa, ili kuweza kupunguza zile malalamiko kwamba hili dagaa linachenga, hili halina, hili lina takataka, hili limezidi mahitaji haya. Tayari. Mambo mengine ni kuwahifadhi dagaa baada ya kuvuliwa. Hili litakuwa linawagusa wavuvi. Wakati wameshavua wanatakiwa walihifadhi vizuri kabla halijaenda kuchemshwa au halijaenda kuanikwa. Kuwahifadhi dagaa katika joto au kuweka
Nataka kuuza 15,000 pale kwenye mnada. Nachukulia kwa kilo, yani sijazungumzia kwa sababu si mtaalamu sana. Nanunua hivi vya vibaba shilingi 7,000 kweli na mimi nanunua. Sasa hiki kinachokuja ni hivi, ukisikia mtu anakwenda kununua kitu China, ananunua washing machine ndogo sana shilingi 50,000, lakini ukija darajani, ukija hapa Mlandege inauzwa shilingi 250,000. Kwa nini? Yule akinunua shilingi 50,000 ana gharama za upakizi, gharama za upakiaji, kuja kulipa kodi, zile ndo ana compensate na yeye aweze kupata ile margin ya faida yake. Ndio ikaja sasa akauza shilingi 200,000. Wewe unasema unanunua China shilingi 50,000, huko anauza 200,000, ana faida ya 150,000. Si kweli. Maana yake sisi tunaonunua tusipende bure, tunapeleka Kongo, tusipende bure kwamba kama tumeamua kusafirisha tuweke standards ambazo kwamba viroba vitasafiri katika uzito huu na tutapakia katika mfumo huu. Alafu upande wa wakuu katika serikali tunasema kwamba utaratibu, dagaa zote zitawekwa kwenye machanja, tukishamaliza vitapakiwa wakati zinasafishwa, kajiungio zile chekecho, tundu ni hizi, kuna watu wanaosimamia pale. Maana yake hakuna mtu atakayekuwa anaibiwa. Kinachokuja anayeanika chini, dagaa ina mchanga. Ikishakuwa na mchanga, dagaa inaongezeka uzito. Ikiongezeka uzito, huyu aliyotoka Kongo anakuja kununua, anakwambia mimi sinunui kama hujaniwekea kilo 220. Kwa sababu gani? Anapiga hesabu kilo 20 nzima ni matoleo ya mchanga. Kwa hiyo akichukua ile 220 anategemea akifika kule atapata kilo 200 peke yake. Kwa hiyo tusihamasishe watu kuanika dagaa kwenye mchanga, tuhamasishe watu waanike dagaa juu. Wavuvi wanaotoka huko wawe wa kweli, wakati kwamba dagaa wanapatikana kwa hali ngumu, iuzwe kwa bei hiyo inayokwenda. Lakini na siku nyingine ukipata kwa urahisi, hebu njoo uuze kwa bei rahisi. Sawa? Ina maana hapa mzunguko utakuja na utakuwa mzuri, na yale magari kupata ajali, kwa sababu gari ni ya tani 10 imejazwa, yeye amehesabu tu vinaingia viroba 100. Akili yake haijasema kila kiroba kina kilo ngapi. Mambo ambayo yalikatazwa mpaka wakati ule bara ndio ilikuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ni kwamba tujaribu kuwa wawazi, tufanye vile hali inavyotakiwa, chekecho zisimamiwe na gharama za Zingine zote zitaenda vizuri, kwamba anayeuza kwenye mnada auze kwa bei inayoeleweka, atakayenunua na kwenda kuchemsha atengeneze bei yake inayoeleweka, na yule atakayekuja kununua vifuatiwe taratibu, tumsimamie Mkongo ili aende.
Hiyo niwashukuru sana kwa moja kuitikia wito wetu, niwashukuru sana kwa hilo, lakini vile vile na kutupatia yale yote ambayo tumeyatarajia kuyapata kutoka kwenu, hususan elimu pamoja na taratibu ambazo wajasiriamali wa dagaa wanaweza kuzifuata na ili kuondoa zile changamoto ndogo ndogo ambazo huwa zinajitokeza. Lakini pia niwashukuru wenzetu waliotusaidia kuweza kufanya hili tokeo liwepo, wenzetu wa Mwambao kwa kujitolea kuweza kusaidia katika kufanya kikao cha pamoja cha kuwakutanisha wajasiriamali wa dagaa. Nafikiri kwa hii miaka ya karibuni imekuwa ni tabia yetu, tunapata siku angalau kila baada ya muda tunakutana sote kwa pamoja, kwa maana kwa upande wa serikali kama wasimamizi, lakini vile vile na wajasiriamali, ili kuweza kukaa pamoja na kuzungumzia yale yote ambayo yanatugusa kwa njia moja au nyingine katika mnyororo mzima wa biashara yetu ya dagaa. Kwa hiyo naamini kikao chetu cha leo kilikuwa kimeweza kutoa fursa kubwa kwa kila mmoja kuona jinsi gani anaweza kutatua changamoto zake. Tunakuwa tunapata changamoto mbalimbali kutoka kwa wenzetu wanunuzi, tumezoea wenyewe tunawaita Wakongo na tukubaliane tu katika hilo, lakini vile vile tunakuwa tunapata changamoto pengine kwa wauzaji. Sasa tukiwa tuna mjumuisho huu wa pamoja, kila mmoja anapata kusema lile la kwake na kuelewana na mwenziwe, kwa sababu lengo ni kufanya hii biashara ya dagaa iwe endelevu na yenye faida kwa pande zote, kuanzia mnunuzi, mchakataji, muuzaji, lakini vile vile na serikali kama ambayo ndiyo ina wajibu wa kukusanya kodi katika vianzio vilivyoainishwa. Kwa hiyo naamini kikao chenu cha leo kimejenga ule mustakabali mzuri wa kuanza hapa tulipofikia na kwenda mbele zaidi. Najua kwa wenzetu wachemshaji, wanunuzi wa ndani na wanunuzi wa Kongo, yale yote ambayo walikuwa wanahisi tunataka tupate ufafanuzi kutoka upande wa serikali, aidha ni halmashauri au uhamiaji au biashara au idara kama msimamizi, leo yamepatiwa ufumbuzi. Hii inatupa faraja sisi wasimamizi kuona kwamba hii ni moja ya sekta ambayo iko ndani ya uchumi wa buluu, lakini wahusika wake wote wana uwezo wa kukaa kwa pamoja na kujadili sekta yao jinsi gani ya kuendesha mbele. Tuna sekta nyingi ndani ya uchumi wa buluu, lakini dagaa kwa upande wa uvuvi ni moja ya aina ya uvuvi ambao umebeba watu wengi kwa Zanzibar, kwa sababu kama tukienda fungu refu tu pale, wale wanaoshughulika tu kwenye likishashushwa wapo zaidi ya 8,000, lakini hapo hujajumuisha wavuvi, na kila boti tunajua ina wavuvi kati ya 30 mpaka 70. Kwa hiyo unapozungumzia dagaa Zanzibar unagusa maisha ya watu. Kwa hiyo lazima liwe na usimamizi ambao wa kueleweka, na moja ya kuwa na usimamizi bora ni kuwa na kikao cha pamoja kama hichi cha wadau, ambao hapa mtajadili changamoto ziko wapi na jinsi gani ya kuzitatua. Kwa hiyo mimi niseme tunawapongeza sana kwa hatua hii mliofikia ya kuweza kukaa pamoja na kujadiliana jinsi gani ya kupeleka mbele biashara yetu ya dagaa. Lakini sisi kama serikali tuna wajibu wa kufanya kwenye dagaa. Moja, kusimamia ubora. Lazima tusimamie ubora wa dagaa ili kulinda soko letu la dagaa. Kwa hiyo kama serikali itaendelea kutoa miongozo pamoja na taratibu ya jinsi gani
Kweli kuna changamoto ya Ya mitaji, lakini sio changamoto ya mitaji tu, ni changamoto ya namna gani tunaweza kudhibiti fedha hususan kwa wafanyabiashara wa dagaa. Sasa kitu chengine ambacho tumekuwa nacho katika mjadala wetu wa leo ni ndugu zetu kutoka ZEA. Wao ni wakala wa serikali ambaye anashughulika na masuala ya kuwajengea uwezo wajasiriamali mbalimbali. Tumekuwa nao na wametupa mafunzo namna gani tunaweza tukafikia mitaji ambayo wao wanaitoa. Kwa wana mitaji na mitaji mingine tumeona kwamba yani ni nafuu sana, haina riba, na wajasiriamali wanaweza kuipata hiyo kwa njia ambazo zimewekwa na utaratibu ili waweze kujikwamua na kuweza kutegemea matajiri wawape mtaji ili baadaye waweze kuwauzia dagaa. Sasa kitu ambacho kimejitokeza katika hili ni ule utaratibu mzima, hususan tulichokuwa tunazungumzia ule mfuko wa asilimia 10, kwamba bado una changamoto kuweza kuwafikia wadau kutokana na ule utaratibu wake kuwa mrefu. Tumelijadili kwa kina swala hilo, lakini mwisho wa siku ni kwamba wawezeshaji wametutaka tuwape muda ili waende wakakae kwa pamoja, tuone namna gani wanaweza wakarahisisha hii mifumo ikawa inazungumza kwa pamoja, ili mtu akimaliza zile taratibu ambazo zimewekwa aweze kupata ule mkopo na aweze kufanya shughuli zake. Kwa hiyo jambo hilo tumelijadili kwa kina sana, na nadhani sasa linaenda kufunguka ili kuweza kuwasaidia wajasiriamali.